Maana yake mapenzi yao huanza haraka sana. Wazinifu wanapokutana tu ndo mapenzi yao. Hawataki yale mapenzi ambayo ndani yana uhalali. Yanakuwa mtu mapenzi akitoka nje mapenzi yapo, akiingia ndani mapenzi yako. Kwa sababu akitoka nje mwanamke anamuaga mumewe, wanaagana, mume wangu rudi salama, Mapenzi yao, mapenzi yalokuwa yamehifadhiwa. Lakini wazinifu wana mapenzi ambayo ya chapchapu na kukataana kwa chapchapu. I love you, I love you, I love you. Siku mbili tatu kamkorofisha, hajampelekea kitambaa, nenda huko, nipishe huko, na mimi nilikuwa nakutaka, fisadi kama we, nenda huko. Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Kukubaliana kwao chapchapu na kukataliana kwao hivyo hivyo. Lakini mtu kama kamkera mkewe anafikiria nimpe talaka huyu. Mke huyu bwana, wakati mwingine anakimba, navumilia kidogo. Hata ukiona mke huyo kapewa talaka yashazidi. Lakini mtu upiga break kwanza. Kwa sababu na vituko vya wanawake vipo na ndo vizito. Na si kila anoachwa labda mwanamke ndo ana mashaka. Inawezekana mwanamume vile vile akawa yeye ana mashaka. Lakini kwa vile mwanamume ndo mtoaji talaka, basi mara nyingi sana inapotoka talaka inaonekana mwanamke au inaonekana huyu mwanamume ameshindwa kukaa na yule mwanamke. Sasa yategemea yule mwanamume alivyo. Ikiwa yuko kwenye mstari katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi huyu mwanamke kweli ndo ana mashaka. Lakini ikiwa je wote wako katika njia ya Mwenyezi Mungu, hawawezi kuachana, inaweza ikafika kila pahala pamewekewa njia, kuna muda wake likatokezea jambo tu ikawa sababu watu wakaja wakaachana, kumbe ndio imekwisha riski, wanasema kwa mambo mengine. Imekuwa kama upite tu olewe na huyu, mkiulizana wakati mwingine ukienda ukauliza kesi nyingine, kwa nini mumeo alokuwa mumeo kakuacha? Anasema ala, mimi sijui kaniachia nini. Na mume ukimwendea, kwa nini alokuwa mkeo kamwacha? Anasema wala hatujui, naona mtihani tu. Mimi bado nampenda, na yule kule anasema na mimi bado nampenda. Zinatokea kesi kama hizo. Sasa ile inakuwa kama ni mitihani tu, Mwenyezi Mungu anatujaribu. Tukiendelea katika hali ya kukurubisha hii zinaa, zinaa inakurubishwa vile vile kwa watu kuwa karibu ambao wanaweza kuoana. Na angalia leo shule watu wanavyokaa, angalia leo watoto skuli wanavyokaa, angalia leo kuna mambo yanayosababisha zinaa idumu. Kuna masomo ya ziada ambayo yanaitwa tuition. Haya wanawake wanalala, wanawake wabivu, nasema wabivu kwa mako tayari wakati wote, ambao ndio wanafunzi hao, wanalala na mabarobaro kwa kutaka kujifunza Kiingereza au lugha gani sijui, au mahisabu. Na kweli mahisabu yanafanywa, maana kila wakati yanakoromeana, mijana jike na mijana dume imo ndani pamoja, imesoma we mpaka kila mmoja kalamu kaitupa huko, mmoja kamlalia mwenzie hivi. Mwanamume halali uzuri, yeye anatizama tu, anaangalia hivi. Wewe unasema mwanangu yuko tuition, mwanangu yuko tuition. Usharudi mama? Arudi. Asubuhi anarudi, hawezi, anaambia mama leo kichwa kinaniuma, kumbe kashakutana na bwana. Siwezi hata kukosha vyombo, mwanangu lala, nitakosha mie. Unakosha vyombo, kumbe watu vyombo washavila, wewe unakosha. Allah. Wewe unakosha vyombo, watu washavila. Vipi tena na ili tumbo siku hizi? Tena mama yuko karibu na mwanawe, tumbo eh? Labda nikakutafutie dawa gani? Ngoja nikusagie kaumwa. Anakunywa kaumwa, tumbo bado. Kumbe kaumwa yeye. Piga kaumwa bado. Mama tumbo bado linasumbua. Hakika kidogo mwanangu, lakini si mambo ya nini haya? Ah, mama mimi sijui ni kitu gani, sijui siku hizi nini tu. Mara wanaanza kubonyezana. Ah, mama itakuwa kuna wasiwasi, lazima kuna jambo. Kwani unahisi vipi? Mama ndo anozijua ratiba zote za ujauzito. Unahisi vipi? Kichwa kinaniuma. Ehe, halafu Alafu nakuwa mvivu, viungo vinanyong'onyea. Naona kama viungo vinanyong'onyea. Sasa mama anapima, maana yeye ndo mzazi anajua. Mnakuwa mmepewa elimu kweli kweli nyinyi ya kumjua mtoto na mtu mzima. Sasa ajabu, matatizo ana mumeo huyajue, lakini matatizo akiwa nayo mtoto wako unayajua. Yanashangaza kweli wanawake hapo. Kumbe wewe mwanamke umefanywa mpaka tatizo akiwa nalo mume ulijue, kuanzia mtoto mdogo akiwa wa kike ama wa kiume, akiumwa na tumbo unajua, na mtu mzima awe wa kike wa kiume. Mwanamke kama utakuwa umesimama vizuri kwenye dini utamjua mumeo. Pia unaweza ukajua kwamba mume wangu huyu ana tumbo la nini huyu. Unajua wazi kwamba huyu tumbo lake huyu itakuwa lazima hii ngiri. Unaweza ukajua, hebu mume wangu kamata hilo tumbo kidogo. Mwanamke ana udaktari wa majaliwa. Ndio maana ikawa sisi tumeambiwa tukipata wake tutapata utulivu, kwa sababu wanawake ni madaktari wa kujaliwa. Lakini leo ukimkuta dokta bingwa wa magonjwa akina mama unamkuta mwanamme. Kumbe mwanamme yeye ndio limekuwa mtaalamu la kupapasa wanawake. Sasa mtume we kazi hiyo sasa. Ona balaa hiyo. Wakati kumbe daktari bingwa wa magonjwa akina mama ilikuwa uko uwezekano wa kupatikana mwanamke, na daktari bingwa wa magonjwa akina mama wa kina baba. Sasa kina baba daktari wao bingwa wa magonjwa yao. Naona bwana, tukimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo daktari wetu sote. Huyu ndo daktari anotibu sote. Sasa unakuta na mwanamme midamu kaoa, sasa daktari wake anakuwa mkewe. Je, ushamtibu mume? Umewahi kumtibu mume? Wewe unatakiwa umtibu mume na unayajua matatizo ya mumeo. Mume akiumwa, peleleza. Watu mara nyingi sana anasema mwiteni mkewe. Ukija pale domo kuchu, utambui hata moja la kusema. Amena muona anaumwa tu wewe, basi ukae na mumeo kwa uzuri wewe. Uwe na kazi ya kumjua mumeo. Tena unaweza kusema 1, 2 mpaka 3 mpaka 4 mpaka 5, mume wangu ana kawaida hivi. Sio ukae naye tu, ulale naye, mpeane migongo tu, ushindani tu, leo wewe na wewe na wewe leo. Utambue matatizo. Na mwanamume anatakiwa atambue matatizo ya mke, lakini mwanamume anakuwa na mashughuli mengi, matatizo ya kiafya, mfano kujua kwamba nini. Ina maana we mwanamke una matatizo yako, unaweza kujijua wewe mwenyewe zaidi, ukamweleza yeye anahitaji zaidi aelezwe. Mume wangu kutokana na shughuli zako na wewe ndio kiongozi, mimi mpaka sasa hivi na tatizo kadha kadha kadha, kwa sababu maradhi ya wanawake wanaume si aghalabu sana kuyaelewa. Tuko pamoja? Isipokuwa labda mwanamume yule kama atakuwa mcha Mungu vya kutosha. Akiwa mcha Mungu vya kutosha, anasema mke wangu hali yako si ya kawaida, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Bibi Aisha, itakapotokezea jambo kwa Bibi Aisha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kashamjua. Wewe Bi Aisha, leo hali yako si ya kawaida wewe. Leo unaweza ukanuna mume asikujue wewe. Au umepata mume umenuna umekasirika, usinihangaishe, utachukua pesa ukitaka mtakula vyakula mimi natoka. Au huyo mtu habari hana, nenda huko, ukinuna usinune utajitambua mwenyewe. Kwa sababu pengine unayo kawaida ya kununa nuna mpaka kashajua huyu ndo kawaida yake. Sasa kama kawaida yake, maneno ya watu wanasema halinishughulishi. Ulilolizoea ama utakalolijua halikupi shida. Kwa hivyo unapigwa shilingi 5,000 ule na watoto, unaambiwa tuna wewe, sisi tunatafuta safari unaenda si. Tuko pamoja? Sasa tunakuta kwenye mtandao wa zinaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema isikurubiwe zinaa. Kwa hivyo makurubisho yamekuwa mengi, makurubisho ya zinaa yamekuwa mengi.
Hivi sasa hivi inafika muda makafiri walivyojua ubaya wa zinaa, lakini hawataki kumjua Mungu aliyekataza zinaa, wanasema uwe na mpenzi mmoja au utumie kondom. Kwa hiyo wapo watu ambao wanazitumia kondom hivi sasa, na wengine ni mtu na mkewe. Wamomu mtu na mkewe wanavaa kondom. Anasema sikuamini vizuri we, mtu wenyewe kiruka njia we. Hapa huniingilii mpaka uvae kondom. Wamo. Sikubali hapa mpaka uvae kondom. Na anaishi naye mume kama huyu. Wewe ushalijua hili jitu bomu lina madhara, zinifu. Kweli kondom itakuzuia wewe? Tafuta solution huyu muondokane naye, la si hivyo atakuua. Akiulizwa kwa nini, anasema tumeshazaa. Tabia yake mbaya lakini tumezaa. Kashanunulia nyumba. Ukimwi je, kashakununulia? Bado eh? Basi ndo anaokutafutia huo. Ukishaupata na vile vile sema na ukimwi kashanipa. Sema na ukimwi kashanipa. Halafu ukae, jamani, nye mabala gani ya watu wanadhulumu wenzao? Tumetulia, mtu anakwenda kukuletea magonjwa. Jamani, watu watakwenda motoni. Wa kwanza wewe, kwa sababu ulikuwa unalijua, halafu ukawa umenyamaza na ukaridhia na ukawa uko tayari ufanye naye kwa kondom. Kisa mna watoto 10, kisa kakujengea nyumba kwenu, jumba linang'ara, lakini bwana ana tabia mbaya. Umenyamaza kimya, umepigwa kibao umetulia, unapigwa teke umetulia. Nipige we, midamu yangu nayapata. Eh? Unayapata yako eh? Utayapata kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqu fitnatu la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu, adhabu ambayo itakapokuja haitowakuta wale ambao waliotenda tu peke yao wazinifu, na walokuwa karibu yao, walokuwa pembeni pembeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta adhabu hiyo, hatomuonea haya kiumbe eti fulani hafanyi. Midamu watu walikuwa wananyamaza, wanayafurahia, wanayaogolea, wao hawafanyi, lakini wanawafurahia wale waliofanya, kwamba wakaona ndo mambo ya kileo hayo. Anakuja mtu amekamatiwa, anaozeshwa, anapendwa. Itakapokuja adhabu haitowakuta wale ambao waliofanya tu peke yao, mpaka wengine. Waalamu, na eleweni, anna Allah, hakika yake Mwenyezi Mungu, au inna Allaha shadidul iqabi, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Eleweni, Mwenyezi Mungu anasema waalamu, najueni, inna Allaha shadidul iqabi, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Tunasemaje kwenye jambo hili la zinaa sasa? Na sasa hivi kuna masuala mazima, majumba kugeuzwa masaluni na kukaribishwa wanawake ambao wanaweza wakaharibu mitaa na miji na familia. Wanaume sasa wameharibika kwa kutokana na wanawake watukutu, maana wanawake hao ni wasugu. Tuendelee, tuangalie sasa ili tuingie kwenye ile milango minne ambayo ndio itaja kwamba hiyo ndio itakuwa zaidi inagandamiza zinaa kuwepo katika miji. Kwa sababu ndani ya zinaa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, katika zinaa kuna jambo moja ambalo ni hatari linafikia jengine, ndo lina mabalaa kabisa. Jambo moja lenye hatari ni lipi? Zinaa ni uchafu. Mzinifu yoyote, hata kama anakoga huyo ni mchafu, hata kama anaonekana yuko smart huyo ni mchafu. Tangazo limetoka kwa Allah.
Wazinifu ni wachafu, hata kama wanakula kwa wakati na vyakula vyao vinapimwa, vinaonekana vizuri, vitamu, wanakula, hao ni wachafu. Wanalala kwenye pahala pazuri, majumba yao mazuri, magari yao mazuri, lakini hao ni wachafu. Mwenyezi Mungu anawatangaza hao ni wachafu, wazinifu ni wachafu. Tena isitoshe tu hata mafikio yao wasaa sabila, na ni njia mbaya wanayokwenda. Kwa hivyo mwenendo wake mzinifu, maisha yake ni maisha mabaya, tena kuanzia duniani, kaburini, akhera milele. Wasaa sabila, na ni njia mbaya kabisa, ama njia mbaya kuingia kiumbe. Kwa hiyo ndani ya maisha yake, mwenendo wake wa maisha, mzinifu ana mwenendo mbaya wa maisha. Mzinifu ana mwenendo mbaya wa maisha. Na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu baada ya aya hiyo, kwa sababu aya hii Mwenyezi Mungu ameizungumza katika surati Isra, imo katika surati Isra. Mwenyezi Mungu anaizungumza hivyo, aya hii iko katika namba yake itakuwa ni 32, namba 32. Kaiangalie namba 32 mpaka ukenda 33 utaikuta vipi? Ukiingia katika 33 itizame hiyo aya inaeleza vipi. Mwenyezi Mungu anasema inofuatilia baada hiyo, wala taqrabu zina. Iangalie aya ikimaliza hiyo inoingia nyingine. Mwenyezi Mungu anatoa onyo. Kwa nini? Kaanza zina halafu anaingia hapo, kwa nini? Aya ya pili anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bil haqqi, mpaka kuendelea aya hiyo. Usiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na haki. Ndo anaanza kuutaja huo uchafu uliokuwemo kwenye zinaa. Mmojawapo ni kuua nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa pasi na haki. Mzinifu yoyote haoni tabu kuua. Mzinifu ni muuaji, haoni tabu kuua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaizungumza aya hii baada ya kuwa kashazungumza uchafu wa zinaa. Sasa ndo anabainisha uchafu wenyewe unakuwa kinamna gani, wasije wakaua nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa. Kwa hiyo hata kama utamuona mtu hakumwekea mtu kisu au hakumpiga bunduki au hakumnyonga, lakini ni muuaji. Kwa nini? Itakapofika hali ya kwamba mtu keshakuwa mjamzito ataona fedheha. Leo mimba ngapi washatoa wazinifu? Wanawake wengi sasa hivi ni wagonjwa wa vidonda vya tumbo, wengi wao inapatikana vidonda vyao vya tumbo, basi sababu kubwa kwamba ni wazinifu na wametoa mimba. Wewe ukisikia ndio hivyo, si wote lakini wengi wao. Hivi vidonda vya tumbo pelelezeni, sasa hivi ndio vimekuja kwa wingi zaidi kuliko enzi za wazee wetu, na hususan kwa kina mama. Makorokoro ya vidonda vya tumbo vimekuwa ndiyo jambo. Na vidonda vya tumbo mie, unamkuta mtu mwembamba kwa kutoa mimba na vidonda vya tumbo mie. Una vidonda vya tumbo, una vidonda vya zina. Kashatoa mimba ngapi? Na wallahi kama itatokezea jamani, wewe watu ambizane, ehe, wakushanywa wanawake wa mtaani. Haya, ambiwe wewe sema ukweli wako. Maana leo Mwenyezi Mungu kataka kila mmoja aseme ukweli wake. Tueleze, haya wewe umetoa mimba ngapi, wewe umetoa mimba. Wallahi itapatikana aibu mtaani. Mpaka wengine usiwatarajie, unabakia kuacha kinywa wazi. Aka, kumbe hata huyu katoa mimba. Ah. Na huyu pia ndiye. Aka. Ndio ukaambiwa huko siku hiyo kuna kazi yauma tubla sarairu, siku ambayo tubla sarairu zitafichuliwa siri. Yauma tubla sarairu, siku ambazo zitafichuliwa siri za waja. Mimba zinatolewa tena, ukitaka kujua mimba zinatolewa tena, zinatolewa kweli kweli. Wanaua nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa.
Matendo mtu kayatenda mwenyewe, sasa anaona aibu, anaona atoi mimba. Na watu huchukuliana wao na wazee wao wakachukuana mpaka wakafika kwa madaktari. Kuna madaktari wanaitwa hao, wanaitwa wataalamu wa kuzitoa mimba. Jamaa mtu mpaka anafika anasema muda, anasema mie mimba hata kama miezi 5 mtu namtoa. Naweza. Unaweza? Anajisifu asamie mimba miezi 5 mtu namtoa. Wala hafi. Maana umemuumba wewe. Kwa sababu nazijua zile tekniki. Mara tena baba anaambiwa mwanao kalazwa, na mama ndo mwenye kupika uji. Wewe unamsaidia mtu mchafu we, unamsaidia mtu mzinifu we, unamsaidia mtu muuaji we. Halafu nipelekeni Maka. Maka gani utopelekwa wewe hata ukawa salama we? Na hujakoma na ukarudi unafanya yale yale. Unapeleka viuji vya zinaa, vya mauaji. Jamani, wanawake, mama zanguni, dada zanguni, wanawake wameonekana wengi kwenye mashimo ya moto. Mambo yao ndo kama haya, na kuna mengine zaidi ya haya. Mnayabeba mambo mazito, mnaficha mambo mengi, mnayaficha kina mama, hamutaki kuyafichua, hamutaki kuyafichua. Na akitokezea mwanamke mwenzenu kuyafichua, ndo nini? Kwani siku hizi hajui kando mambo ya siku hizi hayo? Watoto siku hizi wende nao tu, ukubaliane nao tu. Utataka mtoto mng'ang'anie hivyo kiasi atakimbiwa na wote, watoto wake wote watamkimbia yule. Maana nyewe mnaogopa kukimbiwa na watoto. Unataka kila wakati mwanao yuko hapa, japo kama fisadi yuko hapa, ung'ang'anie naye, ukae naye hapa, atoke kwenye rusha roho, akirudi umemkumbatia, halafu ukae na msahafu wako mkubwa umepakata miguu, Bismillahirrahmanirrahim. Fanya mchezo na Mungu we. We mshiriki wa makosa, we unayaficha makosa ya mwanao, unamchekelea kwa kuwa anakuletea polo la mchele eh? Ndio. Na baba naye anamsikiliza mkewe, kakata shingo, mke wangu bwana, tusigombana bwana sababu ya watoto bwana. Ya nini bwana? Ndio anaona salama mwenyewe. Tena mwanamume kakaa na mikono nyuma. Ya nini bwana kuja kuhasimiana bwana mke watoto? Twendeni tu bwana, ndo maisha ya leo, ndo demokrasia hiyo. Demokrasia eh? Tutaiona demokrasia huko tunakokwenda. Ndo kizazi kipya hicho, kizazi kipya eh? Uende na dunia inavyokwenda. Ndo hivi. Kwa hiyo tuangalie hapa, tatizo lipo hapa. Jamani, pana matatizo hapa. Kwa hiyo mwenye kuzini haoni tabu kuua, mwenye kuzini haoni tabu kuua. Na ukitaka mauaji mengine, mzinifu anavyoua, anaua kisaikolojia. Mtoto anaweza kuwa amemwacha akawa hai vizuri, lakini atakuwa amemuua. Kwa nini? Si lazima amuue rohoni, pamoja na kwamba yuko hai, lakini atakuwa amemuua. Alete toba ya kweli kweli. Amemuua familia yake, upande wa baba haipo, inaongezeka tatizo lile, anaonekana kama mtoto yatima. Kwa hivyo wakati mwingine mayatima wanakuwa wengi, wanashindwa kusaidiwa mayatima, kwa sababu kuna mayatima wa kinyemela, si mayatima kweli. Watoto wa nje ya ndoa wanasababisha mpaka kuzinyima haki za mayatima wa kweli. Tunasema hivyo hivyo. Kwa hiyo kila wakati nisaidie. Na siku hizi utakuta mjini huko utasikia mtu nisaidie, kamkumbatia na mtoto, na mwanangu huyo hapa. Baba hana huyo. Na huku nisaidie anazidi. Nisaidie, mtu anamwambia njoo tukusaidie. Njoo kusaidie. Nitamsaidia mtoto, nitampa kila kitu. Imekuwa ile ndio ticket. Na shida ya maisha na mtoto. Basi wallahi mtu anamwambia nitakusaidia mtoto na mama yake mimi nitawasaidia, sio ni tabu kwa hilo. Haya mambo. Mjane amejiwekea tiketi yake, mwili wake, maisha yake yako kwenye mwili. Anasema mtu nitafanya nini mjane wa Mungu? Kama mjane wa Mungu usingekuwa na dini we. Kama mjane wa Mungu usingefanya ibada we.
Na mwanamume anafika muda anasema nitafanya nini na sijaoa mimi sijaoa bwana, kwa hivyo najisaidia saidia mpaka nitakapooa. Unajisaidia kwenye zinaa we mpaka uoe? Unajisaidia kwenye mambo ya zinaa mpaka uoe? Kwani choo cha serikali hicho? Haya ndo mambo. Kwa hivyo zinaa sasa imeshamiri, zinaa imekuwa inanukia, zinaa imekuwa inapendeza, zinaa. Na katika kukurubia kwake hatari yake mpaka sasa hivi ukitoka nje tu unaanza kumuona huyu kavaa singlet, mwanamke anavaa singlet. Unafikiri pana salama hapa? Una utazamaji gani wa mara moja? Mwanamke kashavaa singlet, pana utazamaji gani wa mara moja? Utatizama upande mmoja kwa mara moja. Siku hizi tena unaweza kutizama mara moja pap, si umetizama mara moja, umegeuza uso hivi, mwanamume mwenzangu we. Tunageuza uso hivi, unaipeleka huku, unamkuta mwingine ile singlet, huyu ndo angalau ana singlet, huyu huku kavaa sidiria tupu. Umetupa jicho, alovaa ngoja, au kavaa sidiria. Unatupa jicho mbele, unamkuta mtu kavaa kiguo hapa, kakifunga nyuzi humu, kakifunga kitovu kiko nje, na hakuna ambaye anayekemea haya. Sasa nalitaja janga kuu linalosababisha haya kudumu au hii zinaa kudumu. Janga kuu ama marafiki wakuu wanne wanaosababisha hii zinaa kudumu. Wa kwanza, washirikina. Washirikina ndo wa mwanzo wanaochangia maradhi kama haya kukaa. Na mshirikina yoyote lazima awe mzinifu. Hakuwa mzinifu basi atatangaza sera za zinaa. Na vile vile na mzinifu mwenziwe ni mshirikina. Peleleza sana wewe. Kama mwanamke anatafuta mwanamme, atamwendea mganga kienyeji. Akifika, nimekuja. Na bwana akaja siku mbili tatu kashatoroka. Mumeo, maana ataide kuuliza kama Islamu kweli yule mshirikina. Mumeo, si mume wangu, lakini tu bwana na bahati naye kweli kweli, na kama utanifanyia mipango yangu nimpate, basi ninachokipata mimi nakuletea. Na kuahidi 300,000 4 nitakupa, kwa sababu huyo bwana ana pesa za kumwaga. Ndio yale tulosema mzinifu haoni tabu kutoa chake. Kwa hiyo hapo mshirikina na yeye anaanza kupiga madogori yake, kerekeche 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 kerekeche, wakubwa wakubwa wakubwa, wakubwa, ndo tuna shida sie, tusaidiane jamani, mambo mazito. Kaja mtoto wenu huyu ana shida, ana bwana kamkimbia, si mumewe lakini kamkimbia, alikuwa na mipango mizuri na nyie mtafurahi, nitakupeni chano chenu, mnasemaje? Kwa hivyo wanaitwa wa kusini, wa kaskazini, wa mashariki, wa magharibi, wanakuja pale na yule bwana anasema kashaingia huyo mtu mzima, kaingia, anakuja huyo mtu mzima kashaingia. Kaa uzuri mama, kaa uzuri, usiogope. Nasema usiogope, tulia. Kaingia mtu mzima. Mtu mzima anasema, anajibadilisha sauti yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Mtu mzima anasema huyo utampata tu, hakuna wasiwasi wote, na atakuja mikononi kwako, isipokuwa mwambie bwana mganga akutengenezee mambo yako, akuandikie surati Yasin kwa mambo fulani na fulani, halafu tena atajua mwenyewe akuandikie vipi surati Yasin hiyo. Haya, halafu anafyetuka kipofu kinamtoka pindu. Halafu mganga tena anamuuliza yule alokuja, kasemaje bwana mkubwa? Sasa wewe kama si mganga, si ujijue mwenyewe alivyosema, si mwizi wewe, tapeli wewe. Kasemaje bwana mkubwa? Kasema uniandikie surati Yasini. Surati Yasini Halafu kwa sababu ina mambo yake hiyo ndo kasema mwenyewe, lakini sasa anajua kwamba iko nyongeza. Sasa wewe kama ulikuwa hujui uliniuliza halafu nini? Si ulikuwa ishatosha? Utapeli tu. Halafu isitoshe kasema nikuletee damu. Damu eh? Basi itakuwa si damu ya ng'ombe, hiyo damu yako mwenyewe hiyo hedhi uniletee. Wallahi mshirikina na mzinifu anakuwa kitu hichi kimoja. Anaichukua damu ya hedhi mwanamke, Anaipeleka kwa mganga wa kishirikina. Mganga wa kishirikina anaichukua damu ile, anaandika surati Yasin. Anaambiwa ukeshaiandika basi imemaliza kuandika, nikupe wewe. Anasema leta. Mwanamke anaichukua, anaambiwa hii kamtilie kwenye mchuzi. Kamtilie kwenye mchuzi, halafu nuia, sema huyu asielewane na mkewe wala mama yake wala asimuone yoyote, anione mie tu. Sema hivyo, atamaliza mbio zake. Kila siku yuko kwako. Akiamka asubuhi hajanawa uso, tongo anazo, kashafika kwako. Na kweli akiamka tu mpaka mkewe mtu anakuja kumwita jina la mzinifu wake. Mkewe anaitwa Fatma, mzinifu wake pengine anaitwa Asia. Basi wallahi anakuja bibi Asia. Ha, ilikuwaje leo kanita Asia? Maana wengine huwa wanashtuka kidogo. Ilikuwaje leo kanita Asia bwana wewe na mimi Fatma? Na huna mke mwingine na ndio mimi. Ah, unajua kule kazini kuna wako kina Asia wengi kule. Anajibabaisha, anajitia akajitoa. Matokeo yake mpaka mtu anaona labda kweli mwanamke tu ndo anafanya kazi na wanawake, haya anayavumilia. Kumbe chuma kipo. Fisadi yupo. Anatoka pesa ya chai haachi. Mwehu mwehu. Ukisikia mtu napiga deki, hapigi deki kwa kisheria, maana mtu kupiga deki nyumbani kwake si tabu. Mwenzenu napiga deki we. Eh? Mwenzenu naonewa. Unaonewa, umeyataka. Umeyataka usipige deki kwani? Unamkuta mtu mpaka akiambiwa ramba mchanga, wallahi anaweza kuwa jitu zima na madevu yake, weka ramba mchanga. Lishakula damu ya hedhi iliyoandikwa surati Yasin. Kufuru juu ya kufuru. Umeona sasa nguzo hizo za zinaa? Angalia nguzo ya zinaa. Kwa nini zinaa haipungui wala haiondoki? Maana kama kuondoka ndo haiondoki, lakini hata kupungua basi haipungui, inazidi kwa sababu ya washirikina. Kwa sababu haya mambo haya lazima hayaondoki yote haya, lakini yatakuwa yanapungua. Kuondoka kabisa kabisa haya mambo ya kumkera Mungu haya hayeshi mpaka ulimwengu utakwisha. Lakini ndo maana Mungu katupa hii, ndo kazi yetu sisi, tupambane na wale ambao hawataki mambo ya Mungu, tupambane nao. Ndio maana Mtume anaambiwa jahidul kufara wal munafiqin, pambana nao makafiri na wanafiki. Kibarua hiyo, kazi hiyo, kwa maana hawa watakuwa wapo, pambana nao. Kwa hivyo na hii ni kazi yetu washirikina, tupambane nao sisi. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anasema pambaneni nao washirikina, wapigeni vita washirikina kama wanavyokupigeni nyie vita. Nyie wanakupigeni na nyie wapigeni sawa sawa na vile wanavyokupigeni. Eleweni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutapambana nao. Sasa unakuta washirikina wengine wanakwenda kwa madai wana waume zao, mimi nataka mume wangu awe kama Zuzu, awe ananipenda mie, achanganyikiwe. Maana wengine mapenzi yao wanaenda kuomba kwa washirikina. Kwa hiyo bwana anakuwa kama Zuzu. Eha, njoo, kashakuja. Hebu njoo hapa. Anaitwa kama kitoto kidogo mtu, utafikiri yuko kruti. Na kujua kule kruti jeshini kule. Ukiona anza ujeshini. Maana afande anaweza kuambia njoo, fungua mguu, ukafungua. Kaza, nenda pale kachukue kile. Haya njoo, karudi tena. Ina maana utii ile amri ya afande kila wakati. Usije ukaikataa, ukiikataa mfukuze. Hana maadili. Na wengine waume zao wamewafanya kama recruit. Anaitwa mume, haya kaza mguu. Regeza.
Kaza. Twende mbele kidogo, nyuma geuka. Utamwona. Kushoto geuka. Mwehu mwehu zuzu. Mapenzi ya kishirikina hayo. Mpaka anakuja kumwona mume kapinduka. Mume wangu kapinduka, hata hakuna sababu. Ulikwenda chukua jini wewe kwa mganga umfanye zuzu. Kwa nafikiri yule mganga atakwambia atakuwa zuzu tu hivi hivi. Anakupa jini. Wewe unafikiri hiyo kuandikwa surati Yasin, unafikiri inaandikwa vipi? Ikishaandikwa kwa hedhi, unafikiri hivi? Anakabidhiwa jini akampe yule. Au ukipewa wewe unakabidhiwa jini, ukimpa yule akenda akanywa ile, ina maana yule jini umeondoka naye na pale vitendo vinafanyika moja kwa moja, anakuwa ushamkabidhisha kwa jini. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala qad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins, tutawajaza wengi ndani ya mashimo ya moto majini na wanadamu kwa ushirika kama huu. Lahum qulubu la yafqahuna biha, wana nyoyo hawayazingatii ya Mungu. Ushirika wao kama hii, kusaidiana katika mambo ya shari. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja mzinifu kapata nguzo ya mshirikina na mshirikina anamsaidia mzinifu. Ndio ukaambiwa mzinifu yoyote amuoe mzinifu mwenziwe au mushiriki au mshirikina, kwa sababu watakuwa wako sambamba katika mashaka yao, watatambuana wenyewe, lugha zao wataelewana, mzinifu na mshirikina. Akikosa kuolewa mzinifu na mzinifu mwenziwe, akatafutiwe mshirikina, na mshirikina aoane na mshirikina mwenziwe. Akikosa ndoa na mshirikina mwenziwe, akatafutwe mzinifu. Wanalingana, wako tayari kuua wote hawa. Mzinifu yuko tayari kuua, mshirikina yuko tayari kuua kabisa. Ndio maana hivi sasa hivi tayari imekuwa vifo vinatokea vingi. Unaweza ukamkuta mshirikina ameua kwa sababu ya kutaka zinaa iendelee, na mzinifu akaua kwa sababu ya mambo ya ushirikina. Kuna wengine washawaua wake wenzao ili abakie yeye. Anasema hapa haolewi mtu yoyote atakayemuoa bwana huyu, kipofu kinamtoka. Na kweli akija tu akitaka kukuposa, yanaanza mashaka, akijilazimisha sasa mara po kasha kuoa, anasema bwana yule haoi mtu, akioa mtu mara unasikia hivi, mara ana maradhi, mara hivi. Kuna wengine washirikina, hata wanawake wengine wameachwa majini, wameolewa huko, wamepewa majini, wakiolewa hawaoleki, hawakai kwa waume, kwa sababu walipata wanaume washirikina wakawaekea tego. Kuna kitu kinaitwa tego. Tego, mtu anawekewa tego, tego. Mwanamme anamfunga mwanamke kwa vile yeye ni mzinifu, anajua wazi na mwanamkewe labda anazini. Sasa kwa kuondoa tuhuma ile, ili moyo wake uwe salama, husema bwana, mie sina wasiwasi, mke wangu ataende Japani miaka 8, najua atarudi salama tu. Anawekewa tego, anafungwa receiver cover, inaitwa receiver cover ya kitaalamu ya kishirikina, anapigwa nayo pap. Allahumma salli. Akeshapewa hiyo, mwanamke huyo kwanza amekabidhiwa jini, atamwaga humra, damu yake itakuwa si kwanza si ya kawaida, mpaka atakapotaka mwenyewe bwana, akiwepo mwenyewe damu inatulia. Mwanamke huyo kama yuko mbali kila wakati, mara damu imekuja, au kama anataka shari imetokezea na yeye anataka kuingia katika uchafu wa zinaa, basi yule ambaye anataka kumzini anaanguka, hafanyi kazi, na yeye mwenyewe pengine atakuwa hajifahamu, anapapatika. Au ikitokezea akamwingia huyo atakayemwingia, basi itakuwa balaa moja kwa moja, na mwanamke huyo atakuwa na maradhi mpaka mume atajua. Tena wakati mwingine husingizia, sema sio cha Mungu bwana, Sio wacha Mungu bwana. Wewe unafikiri mimi hunijui ndani wangu, unaniona kama mapepe, mimi mcha Mungu, kumbe mshirikina halafu mzinifu. Mimi huwezi kufanya kitu mimi sijue. Mimi nimekukalia kwa nia safi, nia safi hairogwi. Piga magoti hapa, jikubalishe kama hutopoa mke wangu. Na kweli ukimpigia magoti ukijikubalisha, unaona maradhi hayo. Nakwambia na siku ya pili nichezee. Mimi na swali swala zangu za usiku, anakubabaisha babaisha usiku, unamwona anaswali, unasema pengine bwana labda namfikiria tu, kumbe mwema kweli huyo, kumbe khabithi yeye hayupo, mshirikina tena gwiji, mwanga wa kiaina. Haya yametokezea. Na mwingine anasema nataka mapenzi na bwana, anaambiwa unataka mapenzi na bwana eh? Kanunue nyama robo kilo. Mwanamke ameambiwa na mganga kienyeji akanunue nyama robo kilo. Anakwenda anaichukua nyama robo kilo, anaambiwa ikate udogo udogo, ikate udogo udogo. Halafu huo unachukua kipande kimoja kimoja kwa muda wa siku kama 7. Kila kipande unaweka, unavumbika, kinakaa. Kila kipande unavumbika, unatoa siku ya pili na kwenye sehemu ya siri kitie huko. Imegeuzwa sehemu ya siri kama freezer. Kwa hiyo mzinifu ana hatari sana, au mtu mshirikina haogopi Mungu, haogopi hata kidogo. Mzinifu hamuogopi Mungu, wala mshirikina hamuogopi Mungu. Inawekwa ile kwenye hiyo freezer ndogo, ikiwekwa vipande 7, anaambia hivi hapa nimeviweka siku 7. Ambia ukishakiweka kimekaa siku moja, kitoe kakichemshe. Chemsha hivyo hivyo. Kinachemshwa ili kisiharibike. Kichemshe, kiweke tena siku nyingine kichemsha. Kinachemshwa mpaka inachemka, imemaliza. Inapelekwa kwa mganga kienyeji, akifika anaandika mambo yake, anaandika mambo yake, halafu inatua zafarani ile. Halafu anamwambia mpikie mchuzi wa masalo. Malobaloba mpikie. Kwa hiyo anapikiwa malobaloba bwana, halafu anakaa bibi pembeni anampia pia, kula basi, na hiyo nyama imeharibika kidogo, lakini ndo we kula tu hivyo hivyo. Anapigwa pigwa makofi hivi. Anataka kuhakikisha kwamba inaliwa. Siku zote hampigi pigi makofi. Anapokuwa na jambo yake anakula yeye yuko nje, lakini siku hiyo atasogea karibu. Hakula, eh? Kula mume wangu, na mimi nipo hapa. Wallahi mimi tena nimekuwekea nyama hii kwa mapenzi, mchuzi wangu nikupikia kwa mapenzi. Analaghawiwa laghawiwa bwana akila. Mbona kidogo kama unasikia? Ah, una wasiwasi wa nini? Si ndo nyama hiyo imeharibika. Nimekwambia sasa kwamba imeharibika. Kwa hivyo mimi sitaki. Sasa kama huitaki, ina maana mimi chakula changu hukitaki. Au kakile kipi? Basi hata mbili tatu uchukue hivi ukala. Anajua kesha kula moja mbili tatu kesha. Atanyofoa moja. Ah, kula mbona hivyo? Ah. Hata je kujichekesha chekesha ubazazi pale, mimi mbona nakula ataigandisha hapa? Ah. Tena atampa ile kimapenzi, ataende kuichakua chakua yeye, alafu aiteme, alafu ampe mumewe. Bwana naye ataivamia hivi paa kama mpira wa kona. Anyu. Akila kesha linaitwa limbwata. Au sijui ndo limbwate, sijui ndo daga, mnalijua baadhi yenu. Mnalisikia humo mitaani kama hamlijui, maana wanawake lazima atahadithia. Nimemweka hapa. Hapa. Basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweka kuweka kuliko hapa. Nimemweka hapa. Hasikii, haoni. Hapa nimemweka. Je, ujiulize wewe utakwenda wapi? Pale unapomwona hana mkewe wangapi, hamjali. Kwa mkewe nani hapiti, niko mwenyewe. Wanajisifu baadhi yao. Ndio wanapovunja ndoa hata za ukewenza. Na haijawa sababu eti watu Wasikubali ukewenza eti kwa sababu kuna mambo haya. Maana mwingine akiambiwa hivyo, na mimi ndo napokataa ukewenza kwa mambo hayo, hakuna, haijawa sababu. Fanya jihadi, ingia kwenye mambo ili Mungu akakutunze mambo wewe na mie. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Basi inatokezea anakula bwana anakuwa hajitambui, kumbe na yeye anakuwa ameshakabidhiwa jini sheitani amfanyie kazi. Na wakati mwingine zinaa inasababisha vifo. Watu wanapokuwa wanaendesha magari, mfano anaendesha gari, mtu amemuona mzinifu mwenziwe ambaye hakumuona siku nyingi, wallahi anaweza akageuza uso, gari ikawa inatembea. Ajali zinatokezea watu kwa sababu wengine madereva wengine ni wazinifu. Wanaondoka katika mawazo ya kuendesha gari, anamtizama mwanamke. Akimwangalia mwanamke, yule mwanamke namtaka yule, na sijaonana naye siku nyingi, sijui yuko wapi yule. Sasa huku anaangalia huku, kumbe huku inakuja gari wangu wangu. Jamaa anamuona lile gari linaelekea huku na yeye anakuja kule kule, matokezo yake inatokezea ajali. Tunawaambia wenye kusimamia hizo dola, basi ajali nyingi hutokezea kwa zinaa na ulevi. Pamoja na kwamba madereva wanapimwa akili zao kila kitu, lakini mzinifu akili zake zimepungua. Atakapomuona mzinifu mwenziwe yuko kwenye mwendo wa chombo anaendesha gari, basi yuko tayari hata kugeuza kichwa chake ageuze, aelekee amwangalie mpenzi wake. Anaangalia hivi, matokeo yake ajali. Unaona ajabu, au kashamvamia mtu au kashaingia pahala, kashaharibu zamani. Ajali nyingi zinatokezea kwa sababu ya zinaa. Zinaa inapelekea mpaka maajali. Zinaa inaondoa heshima ya mtu, uaminifu wa uzinifu. Basi mtu akiwa mzinifu uaminifu wake unapungua, usimwamini. Yafika pahala mtu anasema sa mie bora unipe pesa kuliko kunipa mwanamke. Mwanamke hafiki. Ukanipa milioni 6 7 nitazipeleka, lakini ukinipa mtoto mwari ama mjane anaambia nipeleke pahala pale, wallahi hafiki. Na wengine husema kama nina dawa, nina dawa. Una dawa, una laana. Laana ndio ile kupeleka vile, ile ni laana. Sasa je, tuko wapi kwenye suala hili? Tumesema nguzo ya kwanza ni ushirikina, na madola yanasema hayana dini. Kwa hivyo midamu hawana dini, hawa ni washirikina. Kwa hivyo hawawezi kuzuia zinaa. Tunasema wazi wazi, hawawezi kuzuia zinaa kwa sababu katika hiyo misingi mikuu ya zinaa kuweza kubakia ni ushirikina, na dola zina nafasi ya ushirikina kwa sababu zinasema hazina dini. Kwa hivyo kwa suala la zinaa, kutegemea kwamba dola isaidie watu kwenda uchi au kuondoa matatizo ya zinaa, hilo msitegemee, kwa sababu wao ndo washirikina wenzao. Ndio maana mwanamke anayekwenda uchi kazini anapewa cheo zaidi, anapendwa zaidi kuliko mwanamke alovaa hijabu. Mwanamke anayejipamba ndiye ambaye atapewa maelekezo mazuri kazini na ndio ambaye atakayependwa kuliko anovaa hijabu. Msije mkategemea kwa dola zetu tulonazo ambazo zinaambatana na ushirikina kuja kukataza zinaa. Msije mkategemea. Midamu wanasema serikali hazina dini. Msije mkategemea dola kukataza zinaa, haizidi, itawatafuta wazinifu. Ndio unaona mambo ya utalii fursa, mambo ya hivi fursa, mwanamke awe mbele. Mabango yanapotangazwa ya jambo lolote, unamkuta mwanamke yuko uchi, mwanamume amevaa uzuri. Kwa hivyo na wao wanachangia suala zima la ueneaji wa zinaa.
Na hili wenyewe wanalijua wala hawakatai, kwa sababu wamesema wao hawana dini. Kwa vile hawana dini, ina maana lazima nafasi ya ushirikina ipo. Hawa ni washirikina. Kama ni washirikina, itakuwaje waweze kuzuia zinaa? Hawawezi kuizuia zinaa wala kuikataza zinaa. Ndio maana unakuta kuna miradi mbalimbali, unasikia kuna miradi ya ukimwi, lakini kumbe ni miradi ya ukimwi kweli ya kusababisha ukimwi udumu, si miradi ya ukimwi ya kukataza zinaa. Ndio tushapata accident, wengine ndio washapata ukimwi. Sasa baada ya kwamba wamepewa madawa watulie, lakini kuna madisko, kuna mabaa, kuna wendaji uchi, hakuna kidhibiti chochote wa kuweza kudhibiti hawa, wakazuia, hawazuii. Kwa sababu wako pamoja, washirikina na wazinifu, lengo lao moja. Kwa hiyo tusije tukategemea dola zetu eti kuja kukataza zinaa. Hapana, tuchachamae sisi wenyewe tuseme hatutaki zinaa, labda watatufahamu. Lakini kama hatujakaa imara tukasema hatutaki zinaa, hawa hawawezi kukataza zinaa, haizidi ndo watatutafutia madanguro kama wanavyotutafutia hivi sasa. Unakuta ajira zote wanawake wende mahotelini wakatandue vitanda vya wazungu na magodoro iliyotiwa mikojo ya wazungu ya zinaa wafue, na mzungu akimpenda na yeye amwangushe hapo hapo. Na unasema mwanangu anafanya kazi, yuko hoteli, heshima itakuweko wapi? Yuko hoteli ana kiguo kama humu, anawapelekea watu pombe, anaona watu wamelala, mapenzi moja kwa moja, watu wanakwenda kugaragara mchangani kule, wako uchi utupu, mpaka sehemu zao zinaonekana, wakati mwingine aibu, wako kwenye jua wamejitandaza namna hii wazungu, kwa hapa nje na huko kote kuko nje. Halafu eti wapige kelele hawa hawa, tunataka kurejesha maadili ya Mzanzibari, tunataka kurejesha maadili ya Mzanzibari. Si wa kweli. Hayarejei maadili ya Zanzibar, isipokuwa wanatufunika funika mpaka na sisi tukubali kwamba sisi hatukubali kwa hayo, labda watatufahamu. Lakini kwa siku zote maendeleo. Kwa hiyo maendeleo makubwa tumeonekana tunajengewa barabara, ama sasa umeme, sijui mambo gani, ndio tunaona kwamba haya ndio maendeleo, lakini kumbe kuna uwaji mkubwa, hususan masuala mazima ya zinaa. Na pahala pakikithiri zinaa, mambo matatu yatatokezea. Zinaa lazima ilete ufukara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zinaa inarithisha ufukara. Tizama sasa nchi ilivyokuwa haina baraka, pamoja na unasikia kwamba karafuu imepanda bei, lakini tizama watu maisha yao wanaoishi. Zinaa. Zinaa haina baraka. Wanozini hawana maisha ya salama, maisha yao yatakuwa magumu. Hata kama anapata mabilioni mwenye kuzini, basi hana manufaa, hakuna manufaa. Ndio sasa hivi unaona hali ngumu ya kimaisha, wakubwa kila wakijipapatua, misaada haina ile, lakini bado maisha magumu kwa sababu ya zinaa. Sikwambii tena wakati wa makampeni watu wanavoziniwa. Sikwambii tena wakati mbalimbali wa sherehe mbalimbali za kiutamaduni na mambo gani, mashughuli mitaani humu yanavyofanywa. Tuangalie. Kwa hiyo kwanza, mshirikina ndiye ambaye anaiweka ikae zinaa ama idumu ama ifanywe kwa wingi zinaa. Wa pili nani? Wa pili, rafiki wa pili hatari, pombe, ulevi. Ulevi unachangia kudumu kwa zinaa. Huyu ndio rafiki wa pili. Hapa milango yote imetajwa. Hii tunayoitaja zinaa ndo hiyo ambayo inasimamia hiyo zinaa tunayoitaja hapa, tunataja hiyo pombe ambayo ndio inasimamisha zinaa, nayo inaendeleza gurudumu la zinaa. Na kamari.
Kamari, ikiwemo kamari hiyo. Kamari sijui cheza hii utapata ngapi, cheza hii utapata ngapi, utapata zari na nini na nini, mambo kama hayo. Na kuabudia asiyekuwa Allah ndo ushirikina huo. Haya yote ni rijis min amali shaitani, hivi vyote ni uchafu na ni vitendo vya sheitani. Fajitanibuhu, epukaneni navyo, jiepusheni, laalakum tuflihuna, ili mpate mfanikiwe. Kwa hiyo nakuta suala la pili, ulevi, na watu wakeshalewa hawaoni tabu kuziniana, na wazinifu ili waone raha walewe, na mlevi ili aone raha hasusa yake ya kwanza zina. Peleleza mlevi lazima, wakati mwingine unamkuta amelewa, lakini ukizubaa unamtizama ana mwanamke, pengine kamkamata hivi, twenzetu mshikaji wangu, maana yeye ndo mshikaji wake, twende mshikaji. Na kweli kweli kweli. Sasa je, tutasalimika vipi na uchafu huu wakati kuna machafu yenye kusababisha hayakemewi, ukiwemo ushirikina, ulevi? Pamoja na ulevi. Na ulevi huu tumesema tutataja makuu manne. Ulevi. Sasa twende la tatu ni lipi? Hili la ulevi ni la pili. La tatu ambalo linadumisha hiyo zinaa kuwepo ni starehe. Starehe ambayo tulioitaja mwanzo, ikiwemo music, ndo starehe. Unaweza kuwa mtu halewi lakini akawa na music tu, music tu, kichochezi cha zinaa hicho, nayo ndiyo sehemu hiyo. Taarabu hizo, sijui miziki gani hiyo. Napeleleza ikiimbwa nyimbo unaweza kusema ina mawaidha, lakini matokeo yake ikatajwa zinaa hapo hapo. Kwa mfano nitaizungumza, kuna nyimbo moja hupenda sana kuizungumza, naizungumza kwa kutoa taaluma, sizungumzi kwa sababu ya kwamba tuangalie. Kuna mzembe mmoja alisema kifo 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 hakina huruma. Tayari kifo mawaidha si mawaidha? Tuulizane, kifo mawaidha si mawaidha? Sasa kama kifo ni mawaidha, haya msikilizeni sasa. Ndio kashatoa mawaidha na watu tena amekikashifu, anasema hakina huruma. Mungu amesema nimekileta kwamba nakujaribuni. Yeye anasema hakina huruma. Sawa eh? Lakini angalia hicho kifo, anasema kwamba hakina huruma. Anakwenda kweli kwenye mawaidha ya kifo? Hapana. Beti ya pili unasikia nilikuwa na mpenzi wangu. Aka, sasa ilikuwaje we? Wewe ulikuwa ushatupa mawaidha, sisi tushamuogopa Mungu. Tulikuwa tuswali kwa mawaidha yako ya kifo. Sasa leo unakuja kutuambia ulikuwa na mpenzi wako, tukuelewe nini? Alibahatika kwenda ng'ambo. Sijui akarudi Tanzania. Nilikuwa namtamani nimuone sura ya mwisho. Aka. Kumbe wewe ulikuwa unatamani zinaa, ulikuwa huko kwenye mauti. Alikuwa yuko kwenye zinaa, hayuko kwenye mauti. Sasa hatuwezi kukubali kwamba nyimbo ni mawaidha. Atakayekubali kwamba nyimbo ni mawaidha, basi na yeye huyo ni mchochezi wa zinaa. Ndio maana leo watu wengi wameingia kwenye suala la zinaa, kwa sababu wengi wao sasa hivi ni wateja wa muziki, wanapenda nyimbo. Kwa hivyo, kwa vile wengi wanapenda nyimbo, imekuwa sasa nyimbo ndiyo maradhi, kwa sababu nyimbo inapelekea mtu kuwa mnafiki, na si unafiki tu peke yake, matokeo yake na zinaa. Tunamaliza ya mwisho ambayo itakuwa ndo tunafungia katika hadhara yetu hii leo, kwa upande wa kuchambua baadhi ya madhara ya zinaa. Na imetajwa zina kwamba sote inatushika, sote inatushika. Kuna wanaotizama, kuna wanaosikia sauti. Kuna watu wanasikia sauti za zinaa.
Wewe unasikia sauti za zinaa. Wale wenye kuwapenda waimbaji wanawake wakiwa wao ni wanaume, wanapenda waimbaji wanawake, na wanawake wakiwapenda waimbaji wanaume. Sikia mtu anasema, mimi nampenda Bob Marley, nampenda Lionel Richie, zile blues zile, maana tunaweza pelekea zinaa. Oh, watu wametulia wanazima taa blues. Na hiyo itakwenda litapigwa disco we, disco litapigwa we, inafika pahala taa zinazimwa zinawaka za kijani sasa na nyekundu, kuonyesha sasa watu wanaingia kwenye huo mtandao. Sasa hivi blues. Kwa hivyo kila mtu na mtue wanasema, au kila mtu na demu lake. Kwa hiyo hapo tena mikono inatembea, watu wako kwenye blues. Lionel Richie anafanya kazi. Hiyo blues taa zimezimwa, haipelekei watu kwamba wanatingatinga hivi tu. Ile mikono inakuwa inapelekwa hivi, inapelekwa hivi, ndo staili yake. Ikitoka hapo mara na midomo inakutana, ikitoka hapo inafika mikono tena kupelekwa kwengine, mradi watu wako kwenye blues mpaka wanabluzika. Halafu we mwanangu kenda kwenye birthday, birthday ndo hiyo inafanywa sasa. Napeleleza kwenye birthday, lazima itafika pahala kipindi hicho kinawekwa wakati wa kuzima mishumaa ile ya keki, ndio birthday sijui na nini, basi tena na blues pembeni, kila mmoja atafute classmate wake. Wahuni hawa, hawa wahuni hawa. Mwanangu ana shoga yake, shoga yake ndio huyo leo ana birthday. Hiyo birthday haitondoka patupu hiyo. Na safari za starehe za day out. Kuna day out hiyo, vijana wanaweza kaondoka hapo. Leo tumefurahi leo, wakaondoka na pilau yao, chipsi zao, kuku wao. Watoto wa mitaani wakachukuliwa wari pale, wamevaa masuruali, mtoto kashakushinda, unamtizama hivi hivi anatoka huyo. Takuja onana baadaye mama, utafurahi. Na kweli akirudi anakuletea machips yalobakia, mawali, unakula mawali ya zinaa tu huko. Si haba, nilikuwa ni toa bani mama yako. Uliporudi babako akakuona. Huyo Mungu hajamuona kwani? Piga wali, piga wali, kitumbo hicho. Kesha kula wali wa motoni mama. Anasema waga yeye na wenzio. Na leo tulikuwa tunakitafuta cha kukila. Si ndio hicho hapo cha zinaa? Mshakipata? Kuleni. Mngojee kujitia sura mbaya tu. Mje mpate matoto masugu. Hayasikii. Kwa hivyo mziki ama starehe hizi za music zinachangia kuwekea mambo ya zinaa. La nne ambalo ndo tunalomalizia, tumekusudiana kuambizana, ambayo yanadumisha masala mazima ya zinaa, mali. Mali. Watu kuwa na pupa la mali. Watu watayapenda matano wayasahau mambo matano. Yuhibuna almala, katika hayo matano Mtume anasema watapenda mali, wayansauna hisaba, watasahau hisabu ya kuhesabiwa. Mali wataipenda sana. Na hapa ndio inafikia mpaka mtu magari yake anaweza akarejeshewa, kaja mshefa 50,000 zake mpe, asituhangaishe. Atakuja hapa na kilemba chake jioni, maana huja kutuuliza hali hapa, mamkwe salama salama, lakini tutampa taarifa kwamba umetokea wewe na 50,000 zake apewe. Na wallahi jamaa ndo kajikaza, ndo niko ukweni ndauliza hali tu, si lazima akamuone yule mtoto, anajenga heshima kwamba ukweni nimepata vihogohogo, acha nikapeleke nyumbani. Jamani wazee, salamu alaykum, alaykum salam. Ndo anatarajia, anapeleka vihogo, anaambia mbali na hayo usiondoke kwanza, pamoja na kwamba ushatuletea mihogo, ile ndoa kama imeharibika, kwa nini? Huyo mtoto sasa hivi anasoma au hajamaliza kusoma, Baba yake tu ndo kajitia hewe hewe aolewe. Kwa hivyo zile pesa zako uje uchukue. Inaingia mali ya fitina hapo. Bwana anapewa pesa zake hivi, anakuja chukua, anakuja mtu mwenye mali sasa anaingia pale. Na yule mwanamke kwao maskini atakwenda fanywa kama kitambaa tu kule, tena cha kufutia mafua. Na hapa inachangia wengine kuwa watukutu wakawa wanafanya zinaa, kwa sababu anaweza akaja mtu maghari maghari, jamani, tunatangaza maghari maghari maghari. Ni haki yake mwanamke kusema maghari anayotaka, lakini kuweko bei juu maghari inachangia maghari kuwa bei juu, inachangia kufungua mlango wa zinaa. Hebu fanyeni takhfifu, pamoja na kwamba ni haki yenu, fanyeni takhfifu kidogo, muangalie nayo hali. Na ndoa iliyo na baraka ina mambo mawili: upunguzaji wa maghari na mwanamke kuwa na bashasha, asiwe na hasira. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ili ndoa idumu, imezungumzwa kwanza ndoa ili iwe idumu, upunguzaji wa mahari humo. Leo mahari milioni 5 na furniture. Ukiambiwa milioni 5 na vitu vya ndani usije ukafikiri chango. Na watu hata kisisi hawana. Mtoto anakaa ujari mpaka anafanya gome na wameridhika, mpaka mtoto anakuwa akipata malaria anapata wazimu. Mnafikiri nini? Matamanio alempeni mume aolewe huyo. Hakika kidogo anaanguka, ana kifafa huyo. Hana kifafa huyo, ana kifafa cha mapenzi. Mpeni mume huyo. Kama ataanguka huyo. Mpeni mume akaanguke huko. Halafu mnabakia kushangaa toka alipoolewa hajaanguka tena. Tena si anaanguka huko tena, ataanguka vipi mbele za watu? Na huko anapata kuanguka. Kutokufahamu. Kwa hiyo maghari yakiwa makubwa, mnachangia ufunguaji wa zinaa ama udumishaji wa zinaa. Na posa zile katika kuchelewesha, au pengine ishapatikana posa majumbani, kuwakaribisha waloposa na kuitangaza posa na kuwakaribisha yule mtu aloposa akawa anakaa na yule alomposa mpaka saa 5 ya usiku 6, na kupewa sehemu hasa chumba akapewa, anapewa chumba sasa, kazungumze na mwenzio. Pana mazungumzo salama hapo, mambo pindu. Kwa hivyo watu wanachangia, wanaharibu kwanza, alafu ndo wanatengeneza. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu atutoe kwenye huu uchafu wa zinaa, tuweze kudumu. Yalozungumzwa yanatuhusu na yanatuumiza sote, pamoja na kwamba tulikuwa tunacheka cheka, lakini kwa kweli ni mambo ambayo hivi sasa yameshatufunika na hatuna la kufanya isipokuwa tuache na turudi nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuelekee. Sawa, turudi nyuma kwa dhambi hizi, halafu tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja achangie ili kuondoa uchafu huu wa zinaa na madhambi mengineyo, ndio tutafika salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye cheo atumie cheo chake kwa kuondosha uchafu kama huu. Anomali atumie mali yake kwa kuondosha uchafu kama huu. Hawa anomali ndio kabisa wengine kazi yao kupita wakawazini watu tu. Bas, baadhi yao, si wote. Matajiri wengi wanaonekana wanapenda starehe, na katika starehe wanazopenda mojawapo nyumba za kona. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe kila la kheri, atujalie salama. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Inshallah hatutokuwa watomvu wa ihsani. Tunapeleka shukurani kwa uongozi wa kamati ya msikiti, mashaallah, kwa maandalizi yenu na kutukaribisha kwenu. Tunategemea kwamba harakati hizi zitakuwa zinaendelea na nafasi hii ni yetu sote, lakini kwa vile nyinyi ndio wadhamini wakuu kukubali hili, basi mna fungu lenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wale wote ambao walikuwa wanakuja katika mihadhara hii ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe, na yale ambayo tulikuwa tunazungumziana nayo, basi Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wazee wangu, tunatoa shukurani wote. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru na wao inshallah.
Kwa sababu hizi shukurani zina idadi yake. Tunaanza kwa Mungu, halafu tunakwenda kwa watu na wao wanapata shukurani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khair. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ansurna fa innaka khayra nasirin. Allahumma aftahna fa innaka khayra fatihin. Allahumma arzuqna fa innaka khayra raziqin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibuna, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihuna, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaika fala khawfun alayhim wa la hum yahzanuna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna min albalai, Allahumma ansurna min albalai, Allahumma ansurna min albalai, Allahumma ansurna min albalai, balai almushrikin wa balai kadhibin wa balai fasiqin wa balai adana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna ma'a shahidin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bifadhlika latifu birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, tunakuomba tukinge na shari za viumbe, tukinge na shari za nafsi zetu, tukinge na shari za maadui, tukinge na shari za makafiri, tukinge na shari za kila hasidi. Ya Rabbi, tunakuomba tuongozee kizazi chetu, tuepushe na uchafu wa zinaa, sisi na watoto wetu na ndugu zetu na jamaa zetu, tusalimike na uchafu huu, na waliotopokea kwenye uchafu huu Mwenyezi Mungu watoe kwenye uchafu huu wa zinaa. Ya Rabbi, tunakuomba tutoe kwenye uchafu wa shirki. Ya Rabbi, tunakuomba tutoe kwenye uchafu wa kila hali ambao wewe unauchukia. Ya Rabbi, tunakuomba tukenda kwako uturidhie. Ya Rabbi, tunakuomba sisi ni waja wako. Ya Rabbi, sisi tunategemea kwamba wewe lazima tukuelekee, hatuna hila wala ujanja. Sisi Ya Rabbi, wasamehe wale ambao walioingia kwenye machafu haya. Ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi kwa kila hali wale ambao wameshapata watoto wa nje ya ndoa. Ya Rabbi, wasamehe madhambi yao, wanapokuomba toba basi wasamehe, na sisi utusamehe ya Rabbi kwa dhambi za kila aina. Ya Rabbi, tusamehe sisi na ndugu zetu, jamaa zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tusaidie ya Rabbi kwenye suala hili. Ya Rabbi, tunakuomba wafahamishe viongozi wetu wajue uchafu wa balaa hili. Ya Rabbi, tunakuomba wafahamishe viongozi wetu wajue uchafu wa balaa hili. Ya Rabbi, tunakuomba wale wote wanaokwenda uchi, basi ya Rabbi tunakuomba wakielezwa wafahamu, hawakuelewa ya Rabbi tupe nguvu ya Rabbi kuweza kuwachukulia hatua ya Rabbi, japo ya kuwafahamisha kwa vitendo. Ya Rabbi, tunakuomba tupe nguvu, tusiwaogope washirikina wala wachawi wala mafisadi wa aina yote. Tuwe mbele katika kuipigania dini yako, tuwe mbele katika kuipigania dini yako. Tuondoshee maradhi ya zinaa ya Rabbi, tuondoshee maradhi ya zinaa na uchafu wa zinaa. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze, tutoe kwenye mabakibaki ya uchafu wa zinaa. Ya Rabbi, tunakuomba tutoe kwenye mabakibaki ya uchafu wa zinaa. Ya Rabbi, wapo ambao wameshaifanya dhambi hii na ambao walikuwa hawakuifanya dhambi hii, walioifanya wasamehe ya Rabbi, na waliokuwa hawakuifanya wasije wakaingia. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushe na kila balaa. Ya Rabbi, tunakuomba tuelekeze, tuelekee. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze, tuongoke birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.